Ajili ya vyombo kwa ajili ya wiki ya kesho, akaunti namba ni 0 0 2 2 0 8 2 0 0 0 2 4 0 1. Benki ya Mkombozi. Benki ya Mkombozi. Karibu sana, tunakukaribisha kwenye viwanja hivi na kwenye hivyo vyombo vyetu vya media ambavyo ukifungua utaweza kuyapata haya ambayo yanayopatikana katika viwanja hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uhuru wa Yesu. Leo sasa tunaingia kwenye somo tata au mada tata.
Baba, ungetaja na namba yako, namba yako.
Okay, asante. Ya ukishatuma hiyo fedha katika akaunti hiyo, tujulishe kwenye namba hii ifuatayo 0756 27 0 0 0 1. Wewe ambaye uko nje ya nchi hii, anza na alama ya kujumulisha. Hii alama ya kujumulisha huwezi kuikwepa bwana. Ukitazama jinsi ilivyo, unaona iko kama msalaba. Fanya mchezo nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uwe nani, ukitaka kujumulisha lazima uweke alama hiyo. Pa, pa, msalaba huo. Oh, haleluya.
Amen.
Nisitoke huko, acha sikiliza. Andika alama ya kujumulisha 255 7 5 6 2 7 0 0 0 1. Jina litatoka Cecil Simbaulanga. Cecil Simbaulanga ndilo jina langu. Kwa hiyo tunakukaribisha uweze kutoa mchango wako kwa ajili ya huduma hii. Mada ya leo ni kwa nini Wakristo wanakusanyika siku ya Jumapili. Hizi mada zote tumeziita ni mada tata, na pia ni vita vya ndani. Ile mihadhara ilikuwa inafanyika miaka ile kuanzia mwaka wa 1992 mpaka 96 mpaka mwaka 2000, yote hiyo ilikuwa ni vita vya nje, lakini hivi sasa ni vita vya ndani ambavyo vimeibuka na hawa mitume na manabii. Tumesema tutakuwa na masomo ambayo yamefanyika hapa. Ya kwanza ilikuwa ni kuhusu uungu wa Yesu. Mada ya pili ilikuwa ni ukweli kuhusu Utatu Mtakatifu. Mada ziko nyingi, hizo mbili tayari zimeshafundishwa katika viwanja hivi. Mada ya leo, ukweli kwa nini Wakristo wanamwabudu Mungu au wanakusanyika siku ya Jumapili na kumwabudu Mungu. Hiyo ndio mada ya leo. Pia mada nyingine itakao kuwepo katika viwanja hivi ni Biblia ni kitabu cha kweli cha Mungu. Kwa hiyo walimu watafundisha uweze kuijua Biblia ipasavyo. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa 8, Bwana Yesu anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, ndiye Bwana wa Sabato. Na Marko 2:27 mstari wa 28 akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Nini maana yake maneno haya? Kwa hiyo tafsiri ya maneno haya utakuja kuyapata katika viwanja hivi na katika mkutano huu.
Walimu walioandaliwa na Roho Mtakatifu watakufundisha kwa mapana ili usiwe legelege katika imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilidokeza kwamba katika siku hizi tunazoziona, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, zote hizi zilikuwa na watu ambao walikuwa wanazitumia kwa kuabudu miungu yao. Mwalimu leo ataanza somo hilo kutupitisha na kutufafanulia kwa nini Wakristo tunakusanyika siku ya Jumapili kumwabudu Mungu. Hebu kwa dakika chache chukua kalamu yako, na wewe ambaye una simu yako fungua sasa uweze kurekodi. Siku ya Jumatatu ambayo kwa Kiingereza inaitwa Monday ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya mwezi kwa kuheshimu Mungu mwezi. Hawa walikuwa ni wapagani ambao siku hiyo waliita Moon Day, Moon Day, yani siku ya mwezi. Hiyo ni Jumatatu. Siku ya Jumanne kulikuwa na watu ambao kwa Kiingereza inaitwa Tuesday. Tuesday hii ilikuwa ni siku ya Mungu aliyejulikana kwa jina la Tiwi. Siku hiyo ikawa inaitwa Tuesday. Tuesday. Kwa hiyo Mungu huyo ndiye alikuwa anaabudiwa siku hiyo. Hiyo Jumanne. Siku ya Jumatano, Wednesday, ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inaabudiwa na wale watu walikuwa wanamwabudu Mungu alikuwa anaitwa Wedon. Wedon. Huyu ndiye Mungu aliyekuwa anaabudiwa siku hiyo ya Jumatano. Leo tumeipata Jumatano. Kwa Kiingereza inaitwa Wednesday. Ndugu, mpaka hapo hakuna siku ambayo iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Alhamisi ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tuesday ni siku ya sayari ya Jupiter. Baadaye ikawa siku ya Mungu aliyeitwa Thori. Siku ya Mungu aliyeitwa Thori.
Saturday.
Alhamis, Saturday. Alhamis, Saturday ni siku ya sayari Jupiter. Baadaye ikawa siku ya Mungu aliyeitwa Thori. Hiyo ndio Alhamisi. Hakuna siku ambayo iko salama. Siku ya Ijumaa ambayo inaitwa Friday. Siku ya Ijumaa ambayo inaitwa Friday ni siku ya Mungu aliyekuwa anaitwa Freya. Siku ya Mungu alikuwa anaitwa Freya. Frige. Huyo ni Mungu ambaye wako watu walikuwa wanamwabudu huyo siku hiyo. Kwa hiyo siku hizi zote zimeitwa ni siku za miungu iliyokuwepo. Hakuna siku ambayo iko salama. Nimalize na siku hizi mbili. Jumamosi. Jumamosi kwa Kiingereza inaitwa Saturday. Hii Saturday ni siku ya sayari ya Saturn aliyekuwa anaabudiwa na Mungu wa Warumi. Hiyo Saturday ni siku ya sayari ilikuwa inaitwa Saturday, aliyekuwa Mungu wa Warumi wakati huo. Kwa hiyo ikapewa jina Saturday. Sasa akijitokeza mtu akisema, oh, nyinyi mnaabudu, oh, Jumapili, oh, ya kwetu sisi iko Jumamosi. Sikiliza, haiko salama. Sasa nimalize na hiyo Jumapili. Jumapili ambayo kwa Kiingereza inaitwa Sunday, yani Sunday ni siku ya jua kwa kuheshimu Mungu jua, ambao hao wapagani walikuwa wanaabudu siku hiyo kwa kumwabudu Mungu jua, Mungu jua. Sasa kutokana na maana hizi utaona hakuna siku ambayo ilikuwa huru wala salama bila kuunganishwa na Mungu wa kipagani, ni pamoja na siku ya Jumamosi na Ijumaa. Zote hizi ziliunganishwa na miungu ya kipagani. Sasa tunakuja kanisa leo, kwa nini tunakusanyika siku ya Jumapili kumwabudu Mungu? Je, tunakusanyika kwa ajili ya Mungu yule wa wapagani au la? Mwalimu ambaye leo ameandaliwa ndiye atakayetupitisha katika somo hili na tuweze kujua kwa umakini kwa nini tunaabudu, tunakusanyika siku ya Jumapili na kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa dakika hizi chache. Sasa ni wakati mwezeshaji wetu, karibu ili uweze kufafanua machache na kuhusu zile karatasi ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kazi za Roho Mtakatifu.